Jeshi la Polisi mkoani Dodoma limewakamata wahamiaji haramu 63 kutoka Ethiopia katika kijiji cha Kidoka, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma, wakiwa wanasafirishwa kwenye lori kuelekea nchini Malawi. Kuringe Monge anaarifu kutoka mkoani Dodoma.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Bwana David Misime, wahamiaji hao haramu kutoka Ethiopia wamekamatwa jana usiku, huku mmoja akiwa ameshafariki dunia kutokana na njaa baada ya lori lenye namba za usajili T353 AYW lilokuwa likiendeshwa na Othman Mteketa kuharibika katika kijiji cha Kidoka na wananchi kutoa taarifa.
Safari yao ilianzia mkoani Kilimanjaro, wakawa wanakwepa sehemu mbalimbali ambazo wanaona kwamba watakamatwa na askari, na ndio walipofika kijiji cha Kidoka gari likaharibika, na baada ya kuharibika waliokuwa nao wanawasafirisha wakawashusha kwenye hilo lori usiku, wakawaingiza kwenye vichaka.
Aidha, kamanda huyo wa polisi mkoa wa Dodoma amebainisha kuwa mawakala wa wasafirishaji wa binadamu wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali ili kuwakwepa polisi wakati wanapofanya ukaguzi.
Wamekalishwa mbele kwenye bodi and then huku nyuma wakaweka magodoro. Kwa hiyo mtu ukiangalia unaona kwamba kulikuwa na magodoro 55. Ukiangalia unaona kwamba ni gari inasafirisha magodoro kuleta Dodoma kutoka Arusha, lakini kumbe ndani kuna binadamu.
Kwa mujibu wa kamanda Misime, dereva wa lori anashikiliwa kwa mahojiano zaidi na polisi, huku mawakala wakiendelea kutafutwa kabla ya raia hao wa Ethiopia kurejeshwa nchini kwao. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.